Mimi mgawanyo wangu wa mali wakati natafuta napambana, na nilikuwa nimekaa na Alice mwenzangu naambia napambana kwa sababu ya familia. Cha kwanza mtu ambaye na focus naye ni mtoto wangu, lakini kumbuka mimi sina mtoto mmoja, nina mtoto mwingine ambaye niliwahi kuzaa. Kwa hiyo siwezi kumwacha bila riziki, hana hatia. Kwa hiyo nilipambana kwa sababu ya Marichui, nikapambana kwa sababu ya ndugu yake ambao wote nimeshawafanikia. Hata nyumba ninayokaa ya bilioni 1.3, ile nyumba tayari ni ya Marichui, lakini kwa sheria na katiba ya nchi yetu umri wa Marichui bado miaka 18 haijafika. Kwa hiyo itakuwa under her parents, ambao wazazi wake ni mimi na Alice. Kwa hiyo ile nyumba mimi na Alice ya kwetu tayari ni ya Marichui. Uwekezaji mwingine niliofanya Mbweni, huo ni uwekezaji nimejenga kwa sababu ya familia yangu, ndio maana hauna jina langu. Mbweni nimejenga nyumba lenye jina la Tatu Mrisho Barton ambao ni mama yangu. Kwa nini nilijenga Mbweni ghorofa? Kwa sababu kuna kuja daa, kuna kuumwa. Kwa hiyo ile nilimpa zawadi mama yangu kwa kunizaa na kunilea kuwa mtu mzima na ndevu zangu. Then Verifier, gari aina ya Verifier nilimpa zawadi mdogo wangu baada ya kugraduate chuo. Nilimwambia usiku, ukimaliza chuo bila kunitia aibu, anaitwa Asha Barton Mwemba, ukimaliza chuo bila kunitia aibu, hii Verifier nakupa kwa jina lako. Kwa hiyo haipo kwenye jina langu, ile ni ya kwake. Mercedes Benz nilisema kabisa nitakapokuja kuwa na nyumba zaidi ya tatu nitatakiwa kumfanyia kitu mama yangu. Kwa hiyo Mercedes Benz toka nainunua haina jina langu, haina jina la Marichui, haina jina la Alice, imeandikwa Tatu Mrisho Barton. Mazda ambao ni no, nakwambia mimi nakwambia mgawanyo wa mali zangu zilivyo, na tulipanga mimi na mwenzangu. Mazda haipo kwa jina langu, unanisikia? Mazda haipo kwa jina langu. Nilimwambia Alice, wazazi wako walikulea kwa shida, baba yako alikulea kwa shida. Mazda nimeitoa zawadi kwa mama Mcharo, Martha Mcharo ambaye ni mamake Alice Mcharo. Mimi na Alice tuna kiwanja kimoja kipo Kisarawe, hatujajenga. Tupambane tujenge kama tunataka kuishi kwenye nyumba. Bunju, toka nilivyonunua kiwanja na kijumba cha chini nilichokijenga ilikuwa sio mali yangu, ni mali ya kaka yangu anaitwa Nusurani Barton Mwemba Nuba. Alinisomesha Mzumbe, alinisomesha UD na nilimuingiza hasara kwenye biashara zake.